Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja sasa amepewa makataa ya mwisho kufika mahakamani binafsi tarehe 27 ya mwezi huu, la sivyo akabiliwe na mashtaka ya kudharau mahakama. Hii ni baada ya kukosa kufika mahakamani kwa mara ya pili sasa baada ya kuagizwa kufanya hivyo. Kanja alikuwa ameagizwa kufika na kueleza kuhusu ongezeko la utekaji nyara nchini ama hapa kwenye taifa. Hata hivyo, mawakili wake waliomba asamehewe wakidai kuwa kulikuwa na suala la dharura la kiusalama lililomhitaji kuwa haraka wakati alipokuwa akijiandaa kufika mahakamani. Ben Kirui anatuanzishia taarifa zetu.
Licha ya kupewa nyongeza ya muda wa wiki moja, Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja ameendelea kukaidi agizo la mahakama lililomtaka kufika mbele ya mahakama kuu binafsi ili kueleza kuhusu vijana sita waliotoweka baada ya kutekwa nyara mwezi Disemba mwaka uliopita. Kuto kuwepo kwake kulizua ghadhabu kutoka kwa mawakili wa walalamishi wanaowakilishwa na chama cha wanasheria LSK ambao walihimiza mahakama ichukue hatua kali dhidi yake kwa kukaidi amri waziwazi.
There is a contempt on the face of this court, to which, my Lord, we urge you and request you to make that observation that the IG and the respondents that were supposed to appear before you are in contempt of these proceedings.
If you remember, my Lord, in this honorable court, one of the parents cried before this court.
Yes.
And we still have, even if you say in the public domain, we know petitioners that are still missing and we do not know their whereabouts. We must get answers today.
Mawakili wa Kanja waliomba msamaha kwa niaba yake, wakipendekeza kwamba msaidizi wake amwakilishe mahakamani kwa madai kwamba kulikuwa na suala la dharura la usalama lililomhitaji mara moja.
My Lord, the IG is not here this morning, and the DCI is also not here this morning, because as they prepared for court this morning, an urgent security situation requiring their intervention arose.
Hata hivyo, Jaji Bahati Mwamuye sasa ametoa onyo la mwisho kwa Inspekta Jenerali akimwamuru kufika binafsi mahakamani au kukabiliwa na mashtaka ya kudharau mahakama. Mkurugenzi wa uchunguzi wa jinai DCI Mohamed Amin naye pia kufika licha ya kuamrishwa kufika pamoja na Kanja.
If the Inspector General of Police misses on that third hearing date, I will go with option one. I will cite, convict and sentence on the spot. With respect to the director, DCI, I will convict and invite him for mitigation and sentencing. There will be no further opportunities beyond this next hearing date.
Wakuu hao wawili wa usalama walitarajiwa kutoa ufafanuzi kuhusu visa vya utekaji nyara vilivyoshuhudiwa mwezi Disemba. Ingawa waathiriwa watano wamepatikana na kuungana na familia zao, bado haijulikani alipo Steve Mbisi Kavingo mwenye umri wa miaka 28 ambaye alitekwa nyara katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos tarehe 17 mwezi Disemba. Familia yake inaendelea kutaabika bila taarifa yoyote kutolewa kuhusu alipo.
We are just requesting and hoping, maybe praying wherever he is, those who are keeping him is still safe. And we are going through a lot of pain. My mom and dad, they can't come to Nairobi to look for him. They are so much depressed. So our prayer is that they are going to release him.
Kwa ishara ya ukaidi, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kama mtangulizi wake Gilbert Masengeli alikosa kufika kotini kwa mara ya pili. Sasa amepewa onyo la mwisho atii au akabiliwe vilivyo. Ben Kirui, runinga ya Citizen,